Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024, tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Maana tunapotafakari kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi hii tarehe 1 mwezi wa pili, Mungu amehusika, Mungu amekuwa mwaminifu, Mungu amekuwa mwenye rehema. Hatuna ujanja wala sio elimu wala sio fedha, kaka na dada, tulingeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuiona mwezi wa pili, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Maana wengine tumeona wakibadilisha majina na kuitwa marehemu. Kuna ambao tuliwasindikiza, kuna ambao tumejionea machoni. Mimi na wewe tumetoa nini? Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Muda unaweza kuongea na kuzungumza, lakini nisisahau kwamba kuna wengine muda na saa waweze kuzungumza. Kuna wengi waongeye, kuna wengi wako katika koma, wengine hawatikisike. Lakini na ukaribisha mtoto wa Mungu ambaye unaweza kuongea au kusema, twende tumwambie Mungu umetenda, asante. Tumwambie asante. Karibuni mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tumwambie Mungu asante.
Kama wewe ni wewe tu Bwana.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunayo sababu mimi pamoja na msikilizaji wangu ya kusema asante. Tumeona pambazuko za leo, tumeona tarehe 1 mwezi wa pili, maana tuna ujanja, sio elimu wala sio fedha, hakuna chochote tungeweza kutumia, ila tunaelewa waziwazi kama ni kwa rehema na fadhili zako, e Mungu wetu. Ongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Asante Bwana kwa kuwa pamoja nasi mwezi wa kwanza. Asante Jehova Jire kwa kupendeza tena, kwa kutupa kibali cha kuanza mwezi huyu wa pili. Basi tunaomba tuanze pamoja na wewe na tutembee mwezi wa pili ukikuwa pamoja na wewe. Na ndio maana tunaposema asante, tunaangusha kila ngome na kilichokusudiwa juu yetu na ule mwovu shetani katika mwezi wa pili, na kife na kiteketee, bosika bosika, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunavunja na tunabomoa, tunakanyaga na tunateketeza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ni mwezi wa baraka, huyu ni mwezi wa mafanikio, huyu ni mwezi wa kuvuka. Sante Bwana Yesu. Basi tukubalie, kwa kuwa sisi ni binadamu, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba peleleza mioyo yetu. Tazama kama tunastahili mbele zako. Angalia kuwajibika kwetu, huduma zetu, matendo yetu, mawazo yetu na fikiria zetu. Angalia mahali ambapo unaona kuna upungufu. Basi tuko mbele zako, tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani. Tunaomba kuoshwa na kufinyangwa, tufinye, tutagase kama utakavyo, Tufue kama mfuaji anavyofua nguo zake, akihakikisha zinakuwa nyeupe kama takavyo. Nasi ndivyo mioyo yetu iko mbele zako Bwana Yesu, na kuomba utuoshe na tufinyange, utufue utakavyo, uhakikishe kama mioyo yetu inakuwa nyeupe, inafanana na moyo wako kama utakavyo. Asante Bwana Yesu. Unachokiweka huru kinakuwa huru. Tunapooshwa tunaoshwa. Basi nasema asante kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kutuweka huru. Na ukisha tuweka huru, tujaze Roho wako. Roho wako ndio mwangaza, ndio kiongozi. Karibu Roho Mtakatifu ukatawale, uratibu maombi yetu ya siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu sala zetu. Karibu kiongozi na mwalimu mwema. Karibu tufundishe, karibu tuleweshe, karibu na furaha, karibu na uponyaji wa moyo na mwili. Karibu na faraja. Karibu Roho Mtakatifu ukatugange. Karibu na furaha, utujaze furaha. Waliokufa moyo wajaze furaha. Asante Roho Mtakatifu, maana ukiwa mahali hapa yote nawezekana, na ukikuwa mahali hapa unaleta mabadiliko. Karibu utuletee mabadiliko ya maisha. Karibu utuletee mabadiliko katika kiroho. Karibu Roho Mtakatifu ukatuongoze utakavyo, kwa kuwa uko mahali hapa. Ndiyo Bwana Yesu, niko mahali hapa. Mimi sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya utimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi nakusihi nijaze maarifa yako na hekima yako, nitumie kama chombo, jifiche ndani yangu, zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye. Basi wako huko mahali hapa, nami nanyamazisha Ibilisi hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Mbinu zote ngeweza kutumia muda huu, maana na saa hii na dakika hii na sekunda hii, ribosika bosaka robosika robosika zimefungwa, maana amenyang'anywa kupitia jina liyo juu ya majina yote. Ni jina ya mfalme, ni jina ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme, asante King of Kings, niwe Jesus Christ. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu kwa kukuwa mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kabla ya kuendelea, ninamshukuru sana kaka na dada mnapoendelea kuniombea, na hasa wakati ninapenda kusema ninaendelea safari ya kuelekea nchini Tanzania. Maombi yako ni muhimu sana, naendelea kuniombea, maana nisitoke mahali hapa bila kwenda pamoja na Mungu. Mtoto wa Mungu, nakushukuru sana kaka na dada, wewe ambao unaniombea na hata unifahamu. Ni kweli kuna ambao wananifahamu na kuna wengi sana ambao wamenifahamu kwa njia ya mtandao, hawajawahi kuniona uso kwa uso, lakini wananiona kwa njia ya mtandao, wananiombea na wananiombea kabisa. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu akubariki kaka na dada, wewe ambao unaendelea kuniombea ili huduma hii iendelee kusonga mbele. Ninawashukuru sana na wale wote wanaonifahamu tena, wanaoniambia wazi kwa wazi, wanaojitesa, wanaojiachilia kwa kuomba na kufunga kwa kuombea huduma hii. Ni kweli mnapenda kuniombea, ninaendelea kuona baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu anaendelea kunijalia, unipaka mafuta zaidi na zaidi na kunipia siri. Nasema asante kwa ajili ya maombi yenu kaka na dada. Msichoke. Mungu awape afya, Mungu aongezee siku ili muendelee kuomba na kuendelea kusaidia katika huduma hii. Ninawashukuru tena wale wanaoandamana nami kabisa, ninaosema kwamba tunaofanya huduma pamoja kwa ajili ya kuniunga mkono, maana kwa kuonesha upendo na ushirikiano au kwa kuguswa, basi wanaamuru kuungana nami kwa kuniunga mkono kama wawezavyo, ili katika kufanya huduma yake Mwenyezi Mungu. Mungu aende kuongezea uchumi wenu, aende kuwajalia neema, aende kuwabariki. Mungu aendelee kuikumbuka sadaka yenu, maana matendo yenu mema asiyasahabu wakati huu na wakati ujayo. Kaka na dada, ninashukuru sana kwa kuendelea kujitoa na kuonesha upendo ambao tunaoshirikiana. Mungu hatasahau kamwe, na mkumbushe wakati wa tabu, wakati wa shida, mwambie kwa kuwa Mungu ni Mungu anaosikia, ni Mungu anaosikia. Na kila mara ninasema tena, wewe unaonihitaji kuniunga mkono katika kazi ya Bwana, anza kuomba kwanza Mungu, mshirikishe Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu akikuamuru na ikuongoza ukafanye, maana usije ukafanya baadaye ukanungunika, na itakuwa bure na itakumbukwa mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninasema kila mara tenga muda wa kuomba na kutafakari, kumshirikisha Roho wa Bwana. Roho wa Bwana atakapokuelezea, basi fanya kile anachokuamuru uweze kufanya. Mtoto wa Mungu, kwa ujumbe wa leo basi unatoka katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema jinsi ya kumpendeza Mungu. Endeleeni kupendana kindugu, musisahau kuwakaribisha wageni, maana kwa kufanya hivyo watu wengi walipata kuwakaribisha malaika bila kujua. Wakumbukeni wale waliofungwa kana kwamba mumefungwa pamoja nao. Wakumbukeni wale wanaoteseka kana kwamba nanyi munateseka kama wao. Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa ukamilifu. Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. Mstari wa 5, msiwe watu wa kupenda fedha, toshekeni na vile vitu mulivyo navyo. Mungu mwenyewe amesema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Ndiyo maana tunathubutu kusema, Bwana ndiyo msaada wangu, sitaogopa. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Ni neno la Mungu imetoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza, nimesoma hadi mstari wa 5. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Kichwa cha neno kinasema jinsi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, jinsi ya kumpendeza Mungu. Maana Mungu anatuelekeza kila mara na kutuonya na kutuelekeza njia ambazo impendezayo au zimpendezayo. Leo anatuitia kwamba tuwakaribishe, maana tusiache kuwakaribisha wageni. Inawezekana hautaki upokea mgeni ndani ya nyumba yako. Wengi mke na mume au familia wanakuwa na magomvi au na matukanano kwa sababu ya kupokea wageni, kwa kuona kwamba kupokea wageni kuna upungufu wa chakula, kuna upungufu wa mali zao, maana ikakuwa wakati kuna shida, maana kuna ugomvi, maana kuna kutukanana kwa ajili ya kuweza kupokea wageni. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tuendelee kuwapokea wageni, maana kwa kuwapokea wageni wengi walipokea malaika bila kujua. Walipokea, walipata marafiki, walipata mafanikio kwa kupokea wageni bila kuwafahamu, bila kuwatambua. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu na hasa wakati nyakati zinapendelea kubadilika, watu watake tena kupokea wageni. Wanaona kwamba maana tunapowapokea unaona kwamba chakula chako au matumizi yako anaongezeka au mambo mengine kadhalika. Lakini nataka nikwambie kwamba tunaitiwa kupokea wageni.
bila kuangalia, ili tubarikiwe. Tubarikiwe, maana Mungu, neno la Mungu imefananisha kwamba tunapopokea wageni wengi tunaweza kupokea baraka bila kutarajia, bila kujua. Ndio maana nasema kwamba wengi walipokea malaika bila kujua. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na tunaendelea kuambiwa kwamba tuendelee kuwakumbuka, maana tujiweke katika nafasi ya wengine. Chukua nafasi ya maskini uangalie, na ukikuwa maskini utakuwa namna gani, na ndipo utaweza kuwa na moyo wa kuweza kumsaidia. Tunasema kwamba tuungane na wanaoteseka, maana tutafakari, maana tujichukue na ile fasi yao. Kama ingekuwa mimi ambao natesekea katika jeri, maana gerezani, ningekuwa namna gani? Na ndipo utaweza kuwaombea, na ndipo utaweza kuwasaidia mahali ulipo. Kama inawezekana kwenda kuwatazama, kwenda kuwasaidia, kuongea nao, kuwafariji, kuwapa moyo, enda. Bwana anatuitia kwenda kuwaona walio wafungwa, maana sio kwamba ni maisha yote tabakia hapo. Mungu anaweza kubadilisha maisha yao. Mungu anaweza kuwatoa katika vifungo na kuweza kubadilisha mioyo yao wakakuwa viumbe vipya. Maana yake tunaitua tena kuwaombea. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, kwa kuwa Yesu alikufa kwa kila binadamu, kwa kila binadamu, na usihukumu. Maana yake kuna kwamba wewe ni mwema, wale nao ni wenye dhambi, lakini wasaidie. Maana maandiko yanasema kwamba tuwasaidie, tuangalie kama unaweza kumwokoa kutoka shimoni. Maana yake ni kama naweza kusema motoni, usione. Na ndio maana tunaendelea kuelezewa na tena juu ya ndoa. Ndoa iheshimiwe na watu wote na itekelezwe, maana haki yake itekelezwe na iheshimiwe na watu wote, na Mungu atawadhibu wazinzi na washarati. Maana yake ndoa nyingi zinakuwa na shida na changamoto. Angalia mume na mke, hakuna upendo tena wa kudumu, maana mmoja anamsaliti mwenzake, mwingine anamsaliti mwenzake, maana mke anamsaliti mume wake, mume anamsaliti mke wake. Hakuna upendo, maana upendo umemalizika. Alipokuwa anasema kwamba nitaupenda kwa moyo wangu wote, kwa siku zangu zote, wakati wa taabu na wakati wa furaha, lakini sasa amepita miaka, leo anaona kwamba hakuna upendo tena kwako, anaona hakuna upendo tena kwako, kwa sababu amekosa kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hofu ya Mwenyezi Mungu. Kaka na dada, tunaitiwa kuwa na hofu, maana usiogope, usiogope binadamu, ogopa Mungu. Maana ulipoahidi, ulimwahidia Mwenyezi Mungu, ulimwahidi Mungu, uliahidi mbele ya Mungu na mbele ya washahidi wa Mwenyezi Mungu, mbele ya watu. Lakini leo unapita, unaona kwamba hafai tena, unaona tena kuna kitu tena, hakuna upendo tena. Hiyo ni roho ya shetani, na ndio maana neno la Mungu linasema Mungu atawazibu washarati, wazinzi, hata atawachilia wasipokubali kubadilika. Kubali kubadilika. Leo unaona shida na tabu imeingia ndani ya familia yako, kumbe umekaribisha pepo, umekaribisha pepo ya usharati ndani ya nyumba yako, ndani ya kitanda cha ndoa, ndani ya familia yako. Leo ni shida, mambo yamebadilika, magonjwa yameingia, uchumi umeshuka, njaa imeanza kuwakumba, na hujui ni nini, unashindwa kuelewa. Kubali kubadilika. Rudilia mke wako, rudilia mume wako wa ndoa. Mwambie yule ambaye mlikuwa mnafanya usharati, mwambie kwa heri, leo nimeamuru kumrudilia Mungu, maana ninaamuru kurudia na mume wangu, ninaamuru kurudia na mke wangu. Kwa heri, hatutafanya usharati tena na wewe. Mwambie waziwazi. Haleluya! Na Mungu atakutia nguvu, hatakupa nguvu, hatakuwezesha. Maana na ndio maana hatutaogopa. Ndio maana tunathubutu kusema Bwana ndio msaada wangu, sitaogopa. Maana ikiwa alikuwa na kudanganya, alikuwa na kuvalisha, kuna kitu alikuwa nakupa, mwambie sitake tena, sitake tena. Bwana ndio msaada wangu, sitaogopa tena. Maana Mungu, na tena msiwe watu wa kupenda fedha, toshekeni na vile vitu mlivyo navyo Mungu mwenyewe. Maana kwa kupenda fedha hautaweza kumpenda Mwenyezi Mungu. Wengi wanaenda kuwa na wivu wanavyotazama wengine, hao wananizidi, yule ananizidi, unabakia na wivu, maana haushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho amekupa. Toshekeni na mshahara uko nao, maana usipotoshekana na mshahara uko nao utaanza kula rushwa, utaanza kuiba, na Mungu atakuachilia kamwe, maana unajiletea lahana, unajiletea lahana. Leo kubali utazama Yesu wa msalaba, kubali ufurahie na kazi uko nayo, kubali kufurahia na mshahara unaopokea, kubali kumtukuza Mwenyezi Mungu, kubali kumtolea sadaka, kubali kumtolea fungu la kumi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tukiwaona tuonee huruma wengine wanaoteseka, maana tujiweke nafasi yao. Kuna wengi wanateseka, hawana, angalia wajane, watoto wa yatima, maskini wasiokuwa na kitu chochote, lakini tunaona ni kawaida. Neno la Mungu linatuambia kwamba tujifanye kama wenyewe, tuungane nao. Maana neno la Mungu linasema wakumbukeni wale wanaoteseka, kama kwamba nanyi mnateseka kama wao, na ndipo tutawaonea huruma, na ndipo tutaweza kuwasaidia tuwezavyo. Mungu akulazimishe. Ni kweli utawaweza kuwasaidia wote wanaoteseka, au wote wa maskini, au wote wenye njaa, na Mungu atuitie, atutwike mzigo wa kutuzidi. Na ndio maana anasema kama mmoja wa hao wanaoteseka umemsaidia, ni yeye umemsaidia Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tutafakari, tuangalie upendo wa Kristo, upendo katika matendo, sio upendo wa maneno tupu, sio upendo wa kusema nina upendo, namwambia mtu nampenda, kumbe haumupende. Upendo, tuombeaniane. Anakupenda na kuombea, anakuombea baraka, anakutamkia baraka, anakusaidia, anaonesha upendo, anaonesha muungano. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, maana tukiwakumbuka, tuangalie, tusiwatese, tusiwahukumu makahaba tunaowaona, lakini tuwaonye, tuangalie kama tunaweza kuwatoa katika hali ile. Ndio Mungu anayotuitia kwa unyenyekevu na utii, tuweze kuwatoa katika hali ile ya wizi. Washaurie, maana tuonyanye, tusaidiane na kumwombea, maana bila maombi haiwezekane. Haleluya! Mtoto wa Mungu, huu ni ujumbe tunaopewa, tunaokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, maana jinsi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maana ndoa nyingi nimesema zinaharibika kwa kuwa kuna upendo wa kudumu, hakuna upendo wa ukweli tena. Upendo unamalizikia pale pale wanapokuwa kanisani, wanapokuwa mbele ya wachungaji, ndio upendo unamalizika. Baadaye ni matusi, baadaye anabadilika. Mliokuwa mmekubaliana na kubadilikana, anabadilika, anageuka kuwa kama ibilisi. Kaka na dada, tujirekebishe, tuangalie. Kumbuka yale ambayo umemwambia mume wako, kumbuka yale ambayo umemwahidia mke wako, na ukarudie utenda mema. Amani patikane ndani ya familia yako, baraka ingie ndani ya familia yako. Maana mkibakia kwenye matusi, msipoelewana, inakuwa hakuna ndoa. Ndoa inakuwa ni ndoa ya amani, ndoa ya upendo, ndoa ya ushirikiano, ya kusikiliziana, Ya kuonyana, kushauriana, ndio ndoa Mungu anayohitaji katika safari ya ndoa. Kubali utazama Yesu, kubali kumsikiliza Yesu wa Nazareti. Mahali ambapo unapochoka, mwambie Yesu nisaidie. Yesu yuko karibu yetu, ndugu zangu, haiko mbali. Yanasema niko hapa, niko karibu yenu, niwasaidie, niite wakati wa taabu. Zaburi ya 50:15. Niite wakati unapoteseka, wakati unapoona ndoa yake inaenda kuteleza, wakati unapoona ndoa yake kinateleza, mwite Yesu wa Nazareti, mwambie Yesu nisaidie, nisaidie, ndoa yangu kinateleza, mume wangu anaelekea bahari, mke wangu nisaidie, saidie hapa kazini, nisaidie ukoo wa jirani wangu, nisaidie mahali hapa mahakamani, nisaidie hapa jeli. Yesu atakusaidia. Unakubali kumrudilia kaka na dada, naye ataushika mkono, atakuokoa mahali ambapo unaona ni magumu, kwake ni mepesi. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Inawezekana umeamuru kubadilika katika tarehe 1 mwezi huyu wa pili mwaka 2024. Rudia basi maneno haya, inakuongoza wewe ambaye umeamuru kuanza upya, maana umeguswa. Umeamuru kumrudilia mke wako, mume wako, umeamuru kubadilika, kuacha tabia ya ulevi, tabia ya usharati, tabia ya uzinzi. Basi rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, maana katika kitabu cha mauti, na uliandika katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo taja jina lako. Mimi kuanzia leo tarehe 1 Alhamisi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, ninakubali Bwana Yesu karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umeamuru kuanza upya. Ongera sana wewe ambao umeamuru kubadilika. Mungu akutie nguvu, Mungu akujaze Roho Mtakatifu ya kukuwezesha yale ambacho umekiamini, umeamuru akuongoze katika safari ya kuelekea mbinguni. Amina. Tunaenda kuomba. Nawezekana ni mgonjwa, nawezekana una haujisikie vizuri, basi mwekee ambaye unamuunguza hapo hospitalini, jiwekee mkono mwenyewe, mwekee mtoto wako. Tunaenda kuomba. Yesu ninaamini anaenda kugusa, na tunaomba kibali tena cha mwezi wa pili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya onyo na ujumbe wa leo unaotuitia upendana katika ukweli, unaotuitia kushirikiana katika wakati wa taabu na shida, mara kuchukua nafasi ya mwingine kutafakari mateso anayoyapitia. Sante Bwana Yesu. Na muda na saa hii basi ninaomba kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike ambao wameteswa na magonjwa sugu, magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, maana magonjwa ya presha, kisukari kimepanda au presha imepanda, wengine wana vivimbe, vidonda. Yesu naomba tembea, wameshikilia maana ambapo wamevimba, maana ambapo anasikia maumivu, wengi wamekumbwa na homa, lakini usinyamanze kimya.
Yesu nina boshira basaka tarabasaka ndoroboshira basika rabasaka. I command you Bwana Yesu, I command you my life. Bwana tababasika rabasaka roboshira basaka bokoroboshira basaka, kwa mkono wako Bwana Yesu badilisha mikono yao, endea kuwagusa. Aliyekuja mbele zako asirudie kama vile alivyokuwa. Haijalishi alikuwa na harisha, haijalishi alikuwa na tapika, haijalishi alikuwa na anasikia vichomo. Muda na saa Bwana Yesu, naondoa kwa jina lako, nafuta kwa jina lako Bwana Yesu. Ninaachilia hiyo damu yako ya thamani, maana ni ile damu yako Bwana iliyomwaguka kutoka msalabani, iliyomwaguka kutoka rwavuni mwako. Naomba tena ikadondoke, ikaponye magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya preshe. Rekebesha Bwana Yesu, nitamuke nuru katika mchana wa leo, nitamuke nuru katika asubuhi ya leo, nitamuke nuru katika jioni ya leo. Enda kuwagusa, enda kuwagusa, enda ufinyanga vidonda, kausha Bwana Yesu. Vidonda walio na magonjwa ya visukari, maana vidonda vimekaa muda mrefu, na kausha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kausha Bwana Yesu. Haijaisha muda na saa wamekata tamaa, wako wanatoa machozi, wanaona inakwisha. Bora basaka na basaka ndoroboshira basaka ndaraba bokotoroboshika basaka ndaraba ribosha basaka ndaraba. Ninaachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu ikanene uzima, ikanene uzima katika muda na saa hii. Natamka uzima unaopatikana katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Tunawaleta wajawazito muda na saa hii wanaokaribia kujifungua, viumbe vimo ndani yao Bwana Yesu, enda kuigusa, enda kuigusa Bwana. Natamka uzima juu yavyo, natamka uzima juu ya wazazi walio wajawazito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi wameambiwa mabaya, haijalishi daktari wameambiwa viumbe vimo ndani yao haviko vizuri, lakini nasema Bwana, nimeona ukirekebesha wengine. Muda na saa hii ninaamuru kurekebesha kiumbe cha mama huyo. Muda na saa hii Bwana Yesu, natamka uzima, rekebesha Bwana, rekebesha Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Gusa tumbo za watasa. Mwezi huyu wa pili ni mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa jibu, mwezi wa mafanikio. Sante Bwana Yesu. Tunaomba kibali cha mwezi wa pili. Musa akamwambia Mungu, nisipokwenda na wewe nisitoke mahali hapa. Bwana, tusipotembea pamoja na wewe katika mwezi wa pili hatuweze jambo lolote, maana sisi ni kitu bure. Tunahitaji uongozo wako. Tembea pamoja nasi Bwana, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30 tuone mkono wako Bwana, hadi tarehe 29 tunaomba Bwana tuone mkono wako, maana katika mwezi huyu ambaye umeufanya, ambaye umekupendeza, tuanze Bwana, na tumeuweka mikononi mwako, na kazi zote tutapofanya na huduma zote katika mwezi huyu wa pili tunaweka mikononi mwako Bwana, maana ukatawale na kile kilichopandwa na mwovu, kila mmea ambao umekusudiwa katika mwezi wa pili juu yangu na juu ya msikilizaji wangu, muboshika boboboshika, ninaondoa kwa jina la Yesu, ninavunja na kuteketeza, ninaponda boboboshika boboboshika, ninaboboboshika boboboshika, ninaponda kwa jina la Yesu. Natamka uzima unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika mwezi wa pili Bwana, uwe mwezi wa mafanikio, uwe mwezi wa kuwafuta machozi watoto wako wengi walioteseka, mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa upendo, mwezi wa amani, mwezi wa furaha. Waliokufa moyo katika mwezi wa kwanza, maana amekuwa machozi, wamenungunika kupitia yale ambayo wameyapitia.
Huyu mwezi natamka furaha, huyu mwezi natamka furaha ndani ya mama huyo ambaye amekuwa ametoa machozi, ndani ya baba huyo, kijana huyo ambaye ameteseka. Mwezi wa pili nasema ni mwezi wa nuru, ni mwezi wa bosharaba ribasharaba riboboboboshiraba riboboboboshiraba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ni mwezi wa amani, mwezi wa mafanikio, mwezi wa ufunguliwa, mwezi wa upata kazi, mwezi wa kuona mkono wa Bwana ukiandamana na wewe, mwezi wa kutimiza ndoto zako, mwezi chanzo cha mwezi huyu, mwezi wa mafanikio yako. Sante Yesu, sante mfalme wa falme, sante King of King, asante Bwana Yesu, maana ukisema unatenda Bwana, tenda na utembee nasi na tutakuwa salama. Utimize yale yote ambayo umekusudia ututendee katika mwezi huyu. Sante, milango ya kuzimu na shetani basi imefungwa, na nuru yako yangaze, na watoto wako watembee katika nuru yako. Sante Bwana Yesu. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Tunafunika barabarani tunapopita, tunafunika familia zetu na ndugu zetu na mifuko yetu kwa damu yako ya thamani. Sante Mfalme, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Napenda nikutakie kila heri. Mtoto wa Mungu, tuende kuombeaniana kama maandiko yasemavyo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, na tuendelee kumwamini Kristo, maana atatufikisha salama. Uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Uendelee, Mungu anakupenda nami ninakupenda, mtoto wa Mungu. Amina.